Hapo mwendo wa baadaye. Kwingineko ni kwamba siasa za mwaka 2027 zinaposhika kasi, wakazi wa eneo bunge la Kimilili katika kaunti ya Bungoma wamewataka wanasiasa kukoma hulka ya siasa za uchochezi na ukabila. Wakazi wakiongozwa na Ramadhan Mulama, baba wa mwaniaji wa kiti cha ubunge wa Kimilili Saddam Junior, wamesema kuwa wamesikitikia mkondo ambao wanasiasa wamechukua wa kimaendeleo na kikabila. Saddam Junior amekanusha madai kuwa alizua vurugu na kuliharibu gari la mpinzani wake wakili Brian Khaemba, akisema kuwa yeye ndiye aliyeshambuliwa kwa mtutu wa bunduki.
Nikirudisha upande wa Kisumu, kuna Muhindi alikuwa Kisumu MP, amekaa zaidi ya miaka muhula kama 5. Kuna Muhindi amekuwa Eldoret, Mishra, hakuzaliwa huko. Junet ni mbunge wa huko, ni Oria. Hapa Bungoma tuko kabila nyingi, sote kama 43. Ninalaani kitendo kenye alizungumzia jana akisema mtu anaitwa Mkawango arudi Matungu, na alihali Matungu pia kuna Wabukusu wako huko, kuna Mteso wako huko, kuna Msabaot yako huko.
Kwa nini yeye anataka kugawanyisha watu? Na kwa nini yeye anataka kufanya watu wakosa amani? Mimi kama mama ya Saddam, mimi ndio najua baba ya Saddam na mimi ndio nilimzaa na nina ukweli, mimi ni mkaaji wa Kimilili na saliwa Kimilili.
Na tunafurahi sisi, hatujawahi ona ubaguzi, lakini jana ni hiyo tu nilishangaa kusikia mheshimiwa akibagua ndugu yake, kwa maana akiona amekosa amuite na amuongeleshe wakue, ajue makosa kuliko kusema mambo mbele ya watu wote.
Unajua siasa ni mchezo chafu. Mimi naweza amua kuchoma hii nyumba yangu niseme mpinzani alikuja usiku akachoma. Sasa ilikuwa tu mchezo ya kisiasa na inaeleweka. Kitu ambayo mimi naweza sema gari langu KCL lilipigwa risasi. Nayo tujaongelea, maana tulijua kwa kizungu wanasema misuse of firearms, si ndio? Sasa alitumia bunduki yake vibaya. Lakini mimi nimemsamea, lakini yale kusema vijana wangu walipiga gari lake ni uongo. Ni ile kitu inaitwa mob justice.
Sisi hatuna uhakika, hatuwezi toa ushuhuda ya kwamba ni nani alikosea mwingine. Lakini sasa kwa hiyo hatuwezi toa judgment, manake hata Sadamu angeuawa kwa gari, hiyo gari iko na marisasi. Angeuawa kwa hiyo gari, saa hizi tungekuwa tunauliza nani? Kwa hivyo kwa saa hii mwenzetu huyu ambaye sisi tunategemea, tunasema kwamba anaenda ugavana, sisi tulikuwa tunajua kwamba yeye ndiye angekuwa wa kwanza kusimama hapa na kusema kwamba mbona risasi hizi zimepigwa zote kwa hii gari.
Na bila.